Nandy alia na Mr. Tonge Nyama. Yes, huyu ni jamaa ambaye Instagram anatumia jina la Tonge Nyama. Wakati Nandy ameachia tu teaser ya ngoma hiyo ya Tonge Nyama, jamaa aliclaim kwamba Nandy anatumia brand yake. Yes, ni jina ambalo yeye anadai kwamba amelisajili na kila kitu. So asingependa Nandy aendelee kufanya hivyo. So baada ya Nandy kuachia video, jamaa ame take down hiyo video, ameishusha kwenye mtandao wa YouTube. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba inabidi sasa wanasheria waweze kuchukua hatua kuhusiana na hili swala na sheria itafuata mkondo wake, na kumlalamikia sana ujamaa kwamba amekosa utu kwa sababu Nandy ametumia pesa nyingi kwenye kuandaa hiyo video na vitu vingine. So Nandy ameandika kwamba bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana, nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia hiyo, na nia ya hilo mlilosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube. Investment yangu yote mnataka izima sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa da. Acha lawyers wetu waongee, ila asante. So Nandy amelalamika kwamba alichokifanya huyu jamaa anaitwa Mr. Tonge Nyama si kitu kizuri, na ameumia sana, amelia sana kwa mujibu wake mwenyewe. Lakini as long as amesema kwamba wanasheria watakaa chini waweze kujua kupata suluhu ni nini juu ya hili, lakini naamini kabisa mambo haya yataisha salama. Kama jamaa atakuwa na claim nzuri za kisheria, basi haki itaenda upande wake. Kama Nandy pia atakuwa na, mimi sio mtaalamu wa mambo ya kisheria bwana, kama Nandy pia atakuwa sheria kwa upande wake, basi atapewa haki yake. Tutafahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili la Tonge Nyama, ngoma kutoka kwa Nandy. Of course ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa sasa, so kuwa taken down kupitia YouTube, basi ujue lazima iwe na impact kwa msanii, kwa sababu unajua YouTube sisi Bongo ndo tunatumia sana, watu wanatumia sana kustream na kutazama videos na vitu kama hivyo. So ikitokea situation kama hii lazima imvuruge msanii kiuhalisia. Mimi ni Ricky na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Jesus Sound, Magic Builders is International, lakini pia tuko na Webline Computers. Bye bye.